Wa upendo wa kweli. Ni kwa nini kila aliyeokoka asiwe na upendo wa kweli, ila baadhi wanao na wengine hawana? Na sote tuko kwenye nyumba ya ibada, sote tunasema tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa nini tusiwe na upendo wa kweli wote? Badala yake kuna wengine wanachechemea, wanaupata unawakimbia, wanaupata unawaacha. Kuna shida gani? Kwa nini tusiwe na upendo huo ambao wanausema kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 3 mpaka wa 4 kwamba msalimieni Priscilla na Akila watenda kazi pamoja nami, waliokuwa tayari kukatwa vichwa kwa ajili yangu mimi. Kwa nini tusiwe na upendo unaothamini nafasi ya mtu kuliko chochote, nafasi ya mtu ya kiroho kuliko chochote, nafasi ya mtu aliyotengenezewa na Mungu kabla ya msingi ya dunia kuliko chochote? Lakini vile vile kama tulivyosoma Ibrania 12 mstari wa 4, kwa nini tusipende mahusiano yetu na Mungu kiasi hata cha kuwa tayari kumwaga damu, lakini yale mahusiano kuyalinda? Kwa nini tusiyapende mahusiano yetu na Mungu yaendelee kuwa mazuri na tukawa tayari hata kumwaga damu, lakini tusiyaache wala kuyavunja? Kama anavyosema mwandishi wa Ibrania 12 mstari wa 4, hamjafanya vita kiasi cha kumwagika damu mkishindana na dhambi. Kwa nini tusiwe na upendo ule? Kuna adui gani aliyeko ndani? Ni kwa nini watu tusiwafahamu madhaifu yao na hatari zao, lakini ni kwa nini watu tusiwafahamu madhaifu yao na hatari zao, lakini bado tukawapenda na kuwaombea na kuishi nao? Kwa nini Yesu alimfahamu Yuda Iskariote kwamba atamsaliti? Kwa nini yule yule aliyemjua kwamba atamsaliti alimuokoa akijua atamsaliti? Alimchagua kati ya wanafunzi 12 akijua atamsaliti. Alimpa uweza wa kufanyika mtoto akijua atamsaliti. Alimpa uweza wa kumtegemeza kwenda kufanya uinjilisti akijua atamsaliti. Alimbebesha mamlaka ya kwenda kuhubiri na kuponya wagonjwa hali akijua atamsaliti. Lakini vile vile, kwa nini pamoja na kujua kwamba atamsaliti alimlinda asimtaje? Mahala popote alipokaa alizungumza kwa mafumbo, kuna mtu katikati yenu atanisaliti, lakini hamtaji jina. Kwa nini? Kwa nini sisi watu tunawajua mabaya yao, tunawatangaza na kuwadhalilisha? Kuna nini pale? Kuna shida gani iliyopo kwenye eneo hilo? Kuna adui yupi ambaye amehakikisha upendo wa kweli umetoka? Sikiliza unielewe. Ona namna ambavyo wamekukosea marafiki zako, ndugu zako, umewadhalilisha. Unafikiri unawakomoa, kumbe unatangaza haupo kwenye upendo wa kweli. Maana upendo wa kweli huvumilia. Upendo wa kweli hauondolewi na mabaya ya mtu. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba tuingie adui wa upendo wa kweli anayoitwa chuki. Adui wa upendo wa kweli anaitwa chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Chuki. Nataka nieleze maeneo matatu. Nataka nieleze maana ya chuki, nieleze asili ya chuki, yani ili umchukie mtu kuna mekanizmu ipi inayotokea hadi mtu umchukie unapokuwa ndani ya Kristo, kwamba ili umchukie mtu kuna nini kinachotokea hadi umchukie, maana haitokei hivi hivi. Hujanielewa? Si wote ambao hawapendwi wana makosa, kuna wengine hawana. Uje kusikia mtu anasema hivi, simpendi, alikukosea nini?
Sina alichonikosea lakini simpendi. Unamuuliza wewe ni mwehu? Anasema sio mwehu, na akili timamu lakini simpendi. Sio wote wanaokuchukia wana sababu zenye mashiko. Wengine hawana. Wengine hata namna tunavyoonekana ni chuki kwao. Ukionekana umevaa vizuri, umefanya vizuri, umepiga kiwango, wala ambao walitamani mbaki nao kwenye lala hoi lala hoi, ubaki nao kwenye umaskini maskini, ubaki nao kwenye kuombaomba, kuombeleza, kubebwa bebwa, wakiona umepiga hatua fulani, ni wachache sana wenye kusema Mungu aendelee kukuinua utukumbuke na sisi. Walio wengi sana wataibuka na majungu mengi, maana hawataki waache, bora wao wakuache. Huwezi kutafuta sababu ukazipata zote za watu wanaokuchukia, wala huwezi kuwaridhisha wote. Ndio maana kanuni yangu ya asubuhi inasema kwamba wewe umeamuriwa kupenda wala sio kupendwa. Huwezi kuwaridhisha wote wakakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipengele cha nne, cha tatu, nataka nieleze matokeo 7 ya chuki kwenye ulimwengu wa Biblia. Matokeo 7 ya chuki kwenye ulimwengu wa Biblia. Ninaomba sasa ufuatane nami kwa broshua hiyo na muhtasari huu utakuwa umenielewa. Nianze na maana ya chuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chuki kwa lugha ya Kiswahili ni neno ambalo linajulikana sana, wala halina utata mwingi. Chuki ni hali ya kutokumpenda mtu ama kitu kwa sababu za msingi ama sio za msingi. Full stop. Chuki ni hali ama tabia ya kutokumpenda mtu ama kitu kwa sababu za msingi ama si za msingi, ila ndani unasikia huyo mtu hafai. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nisikilize vizuri unielewe. Unaposikia kutoka ndani kumchukia mtu pasipo sababu za msingi, ni lazima ujipeleleze sana. Kuna kitu hakiko sawa kinagongana kwenye ulimwengu wa roho kutengeneza chuki isiyo na mashiko ya kuelezeka. Haya, naomba niendelee kipengele cha pili ambacho ndicho nataka kuweka utulivu. Asili ya chuki. Ili umchukie mtu, kuna nini kinahitajika kwenye ulimwengu wa roho? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11. Ili umchukie mtu, kuna kitu gani kinahitajika kwenye ulimwengu wa roho? Ama kuna nini kinatokea kwanza? Maana haiwezekani. Ukitaka kujua kwamba haiwezekani, kuna watu ambao umewabembeleza sana, ingalau basi wakwambie kwa nini hawakupendi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu umembembeleza sana kwamba niambie basi rafiki yangu, nilikukwaza wapi? Hawaelezi, badala yake wanageuka kuwa wanafiki. Wanasemaje? Yameshaisha yote, ni hofu yako tu. Mimi nilikusamehe zamani moyoni, yani mimi nikikuona wewe na kukumbuka ni ndugu yangu, sote tunaenda mbinguni. Moyoni ninafunga ukurasa ili usijue kwa nini nakuchukia. Kuna watu wengi mpaka umewauliza, wengine umewatoa mpaka auti, umemtoa mmeo mpaka auti, umemwambia mme wangu nimetunza kitu, nimekuleta huku leo, nataka tule tunywe, naomba uniambie nilipwaya wapi? Mbona ninaona kuna mazingira kama unipendi. Badala yake alikuambiaje? Wewe ndo mama wa watoto wakufa na kuzikana. Kumbe moyoni nasogeza siku biashara ziendelee, nikupige chini, nioe mwanamke mwingine. Baada ya kufika kuna unamuuliza maswali yote, yote, mume wangu niambie. Anakuambia yani mimi mwenyewe nakushangaa, ni ubize wangu tu, lakini kumbe moyoni kinachoongea ni kitu tofauti. Kuna nini mpaka inafika wakati mtu anakumbatia hivyo, hataki kusema ukweli?
Kuna watu unaimba nao, unaomba nao, unaabudu nao, unatumika nao, unaona kabisa hawakupendi. Ukiwafuata kuwabembeleza wakwambie kosa lako ni wapi ulikosea ili urekebishe, wanageuka kuwa wema wa muda ule ule. Wanasema wewe ni jembe, moyoni ni mpini uliooza. Wewe ni jembe, moyoni ni mpini uliooza. Tena wewe ukiwepo wewe kwaya inastawi moyoni, ukitoka wewe ndo tunapiga hatua, ukiwepo wewe ni kizuizi. Kuna shida gani? Haya, naomba tusome waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11 anasema nini? Anasema hivi: bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Hiyo ndiyo sayansi ya chanzo cha chuki. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, ili mtu akuchukie, anatumia neno moja kwamba bali yeye amchukiaye ndugu yake yu gizani, wala hajui aendako, maana giza limempofusha. Nini maana ya giza? Giza lina maana nne kibiblia. Giza maana ya kwanza kibiblia ni dhambi. Maana ya pili ya giza kibiblia ni ujinga. Maana ya tatu kibiblia giza ni vita. Maana ya nne kibiblia giza ni shetani. Sasa anasema hivi, ili mtu akuchukie ni lazima kwanza shetani aingie ndani. Anapoingia ndani, anaweza akaingilia kwenye kosa. Yaani mtu akakukosea, lile kosa aliyokukosea, ukawa unatafutwa mlango wa namna ya ile roho kuingia ndani. Ndio maana kuna mahala ambapo nimekuandikia kwenye kitabu hiki, nimeandika nikasema hivi: usijibu mapigo bila kujua kwa nini unashambuliwa, wala usikurupuke, maana unaweza ukakurupuka ukakamatwa. Hujanielewa? Bado hujaelewa. Usijibu mapigo haraka haraka kabla haujajua kwa nini unashambuliwa. Ukikurupuka, badala ya kushinda utashindwa. Badala ya kutumia silaha sahihi utatumia silaha ambazo hazihitajiki, na kisha utashindwa wewe. Anasema hivi, kwa hiyo ili mtu amchukie mtu mwingine ni lazima shetani ama pepo liingie kwenye moyo wake kwa kutumia kosa, kwa kutumia maumivu, na bila kuwepo kosa lolote, na kisha lile pepo kufanya kazi ya kumhamisha kwenye ulimwengu wa roho wa nuru na kumwingiza kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Kazi ya kwanza ni kumhamisha, maana kwenye ulimwengu wa roho wa nuru ni ulimwengu wa upendo. Anapohamishwa na kuingia kwa shetani rasmi, kazi ya pili ni kugeuzwa safari ya uelekeo. Alikuwa anasafiri katika safari ya upendo, anageuzwa safiri katika safari ya chuki, ijapo mwandishi ametufumba akasema kwamba anasafiri ila hajui aendako, maana giza limempofusha. Maana yake nini? Aliyeko kwenye chuki yuko safarini, haelewi mwisho wa safari, ila shetani anajua mwisho wa safari. Hujanielewa vizuri? Narudia tena. Safari ya chuki, msafiri hajui mwisho wa safari, ila aliyemtengenezea safari anajua mwisho wa safari ile.
Inaweza ikawa mwisho wa safari ni pressure. Wewe hujui kama pressure itatokea kwa sababu ya msongo wa mawazo. Yawezekana mwisho wa safari itatokea changamoto ya ubongo kuvujia kwa sababu ya kuwaza sana. Yawezekana mwisho wa safari ni kusababisha kukosa usingizi. Kila mara unawaza makwazo na waza makwazo. Hayo yote unaweza usiyajue. Kwa nini? Mwanzilishi wa ile safari na mtengenezaji ni shetani. Anajua mwisho, wewe hujui. Unasafiri. Ndio maana mwandishi anasema kwamba unasafiri wala hujui uendako, ila mwanzilishi wa safari shetani anaujua mwisho wa safari. Kwamba mwisho wa safari ni stroke, mwisho wa safari ni pressure, mwisho wa safari ni kupoteza afya ya akili. Maana ukiwa na msongo wa mawazo sana unapoteza afya ya akili, maamuzi yanakuwa ni ya ovyo ovyo, na unakuwa mtu mkali sana. Yaani kwamba ukiulizwa jambo ambalo la msingi unakasirika ghafla, unatoa maneno magumu sana. Wakati mwingine ni kwa sababu ya msongo wa mawazo na kuanza kuongea peke yako, wataniua, kwa sababu ndani pamevurugika. Na bahati mbaya zaidi, ikiwa kama ndani patavurugika, yanaanza na yale mandoto ya ajabu ajabu. Ukimchukia sana mtu, na ndoto za kufa kufa zinaanziaga pale. Mara unaota ndoto aliyeiba beskeli yako amegongwa gari, kumbe agongwi gari, unachochewa tu ili uendelee kukaa pale pale. Mara unaota ndoto walioiba pesa zako wameungua maji ya moto wote, ngozi imeumuka, kumbe hawaungui, unachochewa tu ili uendelee kuchukia. Kuna namna ambayo shetani anaipambu chuki ili iendelee kuwa juu. Mpaka unawatangazia watu, aliyenikataa nisimuoe, ndio Mungu amenisemesha, haolewi, nimeona na miaka 62, hana mtoto, hana mume. Baada ya siku mbili tatu anafunga ndoa. Wanakuuliza vipi kale kandoto? Ah, naona alikaa sawa sawa na Mungu. Sio alikaa sawa sawa, ni chuki. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, sawa. Kwa hiyo ndio mechanism ya mtu kumchukia. Sasa nisikilize vizuri nielewe. Kwa nini waliookoka inawatokea? Kwa nini? Ambao wanajua kabisa hata kuomba inawatokea, na wengine wanafunga inawatokea. Ndio maana kabla hujafunga lazima ujitafakari sana. Unaweza kuwa unafunga sana lakini bado ukitoka unawatukana watu sana. Na hiyo ni hatari. Mnaoshe kumwona mtu. Kuna mtu mmoja, kuna mzee wa kanisa mmoja alifunga na kuomba saa 9 usiku anamwamsha mke wake, nitakutwanga ngume, nenda ukachemshe chai, fanya haraka, pepo limeingia tumboni. Akasema wewe wewe wewe. Amekasirika mpaka anatetemeka. Halafu anamwambia hujui na madonda ya tumbo mimi yameamka saa 8 usiku, fanya haraka, hakuna cha kuomba hapa, tengeneza chai. Ana hasira mpaka anatetemeka namna hii. Unaweza kuwa unafunga sana, unawatukana sana watu, haisaidii. Inatokeaje waliokoka tena wafanya mambo ya ovyo? Kuna watu wanaimba sana, wakiimba lakini bado chuki naishi. Kuna nini? Kuna watu wanafanya huduma kubwa lakini bado ni watu wenye chuki sana. Kuna nini? Ni kwa sababu adui ameshapata nafasi akaingia. Aliingilia makwazo. Unapokwazwa ni mtego kwako. Unapoona mtu amekukwaza ni mtego. Unapoona mtoto amekukwaza ni mtego. Unapoona mume amekukwaza, mke amekukwaza ni mtego. Ule mtego umetegwa hivi. Kwa hili kwazo uko tayari kusamehe na kuachilia kama kuna makosa, kutoa maonyo na kusahau, au ndo iwe ajenda? Ikiwa ajenda, maana yake Mungu anaondoka. Kuna watu wamekwazwa, wamekwazana miaka 10 iliyopita. Kila likitokea kwazo la miaka 10 iliyopita ndo linasimama kutengeneza max. Ninajua tu hata ule mwaka ulinipiga, mwaka ule, mwaka ule. Ndio maana sio kwamba ni mbaya sana, ni mbaya mume wako, mke wako, kwa sababu yale yaliyopita huwa unayaleta kuja kuongeza max kwenye makosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Okay, naomba niendelee.
Matokeo 7 ya chuki. Matokeo 7 unapomchukia mtu, kuna matokeo 7 yanatokea. Naomba niyataje, alafu nitembee na mengine machache sana. Unapomchukia mtu kuna mambo 7 yanatokea. Jambo la kwanza, chuki ni dhambi ya mauaji. Andika tu, nitakuja kuelezea baadaye. Unapomchukia mtu unaua. Ukichukia watano umeua watano. Ukichukia 10 umeua 10. Ukichukia kijiji kizima umeua watu zaidi ya 3000. Tutasoma, Biblia inatueleza. Jambo la pili, unapomchukia mtu unapoteza uhai wa kiroho. Unaposema simpendi fulani, maana yake unatangaza mimi ni maiti. Mungu anasema ndio. Simpendi fulani, maana yake unasema mimi ni maiti. Mungu anasema ndio, maiti inayotembea, endelea. Matokeo namba 3, unapomchukia mtu unapoteza umilele, unapoteza uzima wa milele. Tutasoma Biblia inatueleza mambo magumu sana. Jambo la 4, unapomchukia mtu, chuki ni mwanzo wa maisha ya mapigo. Tajifunza kwa Waamaleki walivyowachukia Waisraeli kwa sababu ya wingi wao na athari za uharibifu wa mazingira walivyokuwa wakipita na kusababisha, kwa sababu ya wingi wao na mifugo yao, wakawachukia na kushindana nao wasipite katika nchi yao. Mungu aliwaambia, nitakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Na nitasoma pia maandiko mengine. Kwa unaposema huyu mtu namchukia, unatangaza mwanzo wa maisha mapigo. Jambo la tano. Jambo la tano, unapomchukia mtu unapoteza kifungo cha ukamilifu wa Mungu, unakuwa dhaifu. Unapomchukia mtu unapoteza kifungo cha ukamilifu wa Mungu, unakuwa dhaifu. Kisayansi inaelezeka na kiroho inaelezeka kwamba unapokuwa mtu mwenye chuki sana unakuwa dhaifu. Hata watu wanaogopa kukukwaza kwa sababu wanajua mkimkwaza na pressure atazimia. Kidogo tunaanza kulia wakati ni mwanaume mzima, unalia kabisa waziwazi, mtaniua, unaeleza maneno magumu. Kwa hiyo chuki ni udhaifu wa kutenganishwa na kifungo cha ukamilifu wa Mungu. Namba 5. Namba 6. Okay, sawa. Unapomchukia mtu unapoteza sura ya Mungu, unavaa sura ya Lucifer. Chuki ni sura ya Lucifer, upendo ni sura ya Mungu. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba ngapi? Namba 7. Chuki ni moja ya ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu iko kwenye muundo wa aina tatu. Nimekuelezea kwenye kitabu cha Moyo wa Ibada. Ibada ya sanamu, kuna kuabudu sanamu picha moja, kuna kuabudu sanamu roho mbili, kuna kuabudu sanamu tabia. Kwa ibada ya sanamu ina muundo wa aina tatu. Kuna kuabudu sanamu picha, kwamba ili jiwe we unasema huyo ndo Mungu wako, hiki kitu ndo unasema Mungu wako. Lakini kuna kuabudu sanamu roho. Roho inajidhihirisha, unajiungamanisha nayo, unamwabudu shetani kama roho isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Lakini kuna kuabudu sanamu kama tabia. Tabia mbaya ni ibada ya sanamu. Nimekuandikia kwenye channel yangu, nimekueleza vitu vigumu sana. Ukisoma kitabu cha Kolosai sura ya 3 mstari wa 5, anasema ibada ya sanamu ni tamaa Mbaya, kiburi cha uzima, mawazo mabaya, hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Lakini ziko ibada zingine ni pamoja na chuki. Kwa unapokuwa humpendi mtu, kwamba huyu hanifai, humpendi mtu, unaabudu ibada ya sanamu, unamwabudu shetani. Mtazame jirani yako, amelala au ni dozi nimemzidi? Mtazame. Nimekwambia ukae karibu na mtu. Umelala au dozi imezidi, tupunguze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Tuanze sasa moja baada ya jingine kadri Mungu atakavyoturidhia na muda wetu ulivyo. Nimesema namba moja, chuki ni dhambi ya mauaji. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Anasemaje? Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Full stop. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mstari huu nimeusoma kwenye International Bible Encyclopedia pamoja na commentary karibia zote. Sinaeleza uuaji unaozungumzwa hapa ni wa kiroho. Wa kimwili kama ilivyotokea kwa Kaini ni sehemu ndogo sana. Maana yake nini? Kama kwenye maisha yako kuna mtu amekukwaza sana, haumpendi ukimwona, yule mtu unahesabika umemuua. Ndio lugha ya Biblia. Kama kuna watu wawili ukiwaona huwapendi, Mungu anakuuliza umeua watu wawili, anakudai. Kama familia umechukia watu wengi, yawezekana kanisa zima umelichukia, umeua watu zaidi ya 200. Na kwa jinsi hiyo yawezekana siku ya mwisho unashangaa unaambiwa simama katikati. Kulia kuna Idi Amin, kushoto kuna Saddam Hussein, na wapi kuna nani? Kuna Hitler na wengine. Halafu unaanza kutambulishwa, huyu ni Idi Amin, huyu ni nani nani, huyu ni nani nani. Halafu namuuliza Mungu, Mungu, nimekaa hapa nafanya nini? Mungu anakuuliza wewe ulikuwa muuaji, kaidi. Halafu nasema Baba, duniani mimi hata silaha sikuijua. Mungu anasema ni kweli, silaha ya kibinadamu hukuwa nayo na umekufa bila kuwa nayo, lakini uliua kwa njia ya chuki. Mtazame jirani yako, muulize umeua wangapi. Mtazame asijifanye ameokoka sana kuzidi darasa, muulize umeua wangapi. Naomba unisikilize. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa mambo haya, kwa sababu Mungu anataka kukupeleka level nyingine ambayo umeililia miaka nenda rudi, lakini ulikuwa huna majibu nayo. Mungu amekuja kwako kuleta majibu, kuondoa kasoro ambayo ni zuio la kwenda ng'ambo nyingine. Na hayo ndio yanatugharimu ndani ya kanisa. Kuna watu tunaabudu vizuri nao, kuna mahala ambapo tuliwaumiza ama walituumiza, hatujakubali kuwasamehe na kuwapenda, badala yake tumewachukia kwa siri ama hadharani. Halafu sisi tukajitoa tukasema ni wenye haki, tulionewa, tuliumizwa. Tunajiweka kama kwenye kundi la huruma, wakati ni kundi ambalo linaoza na kutoa funza. Tunahesabika sisi ni wauaji, tena magaidi. Hebu fikiria kama ndo sera hii, kwa mwaka kuna watu wangapi wanakukwaza kwa mwaka mmoja? Maana ukienda sokoni unakwazwa, ukienda wapi hapo unakwazwa, kwenye nzengo unakwazwa, kwenye ukoo unakwazwa. Sasa unaua wangapi kama ndo sera hii? Na si ajabu hata mume wako umeshamuua zamani au mkao umeshamuua. Unapoanza Baba naomba uonekane, Mungu anakuuliza niibariki maiti, maana umeshaua tayari. Baba onekana kwa ajili ya mke wangu. Mungu anakuuliza hiyo umeshakwisha kuiua, huipendi, nionekane juu ya lipi?
Twende namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Unapomchukia mtu unapoteza uhai wa kiroho. Waraka wa kwanza Yohana. Ndio maana kanisa na mwanasemina, jitahidi kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, wa kwanza, wa pili na wa tatu. Soma hizi nyaraka zote, utaona namna ambavyo Mungu pendo alivyojifunua na namna alivyotutengenezea maisha ili tuishi maisha ambayo yeye anataka. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari ule wa 14 anasema, nianze wa 13. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Ni lugha ngumu sana. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Muulize jirani yako, kuna mtu anaweza akawekwa kwenye jeneza wakati ni mzima? Anaogopa hata kumuuliza, maana ameshaishiwa nguvu zote. Maana anaona kwanza ni muuaji, ameshaua wengi hapo, ananing'inia ndani. Sasa pointi ya pili anaona ni shida hata kuitamka. Hakuna mtu aliye hai anayeweza kuwekwa kwenye kaburi au kwenye jeneza. Anasema sisi twawapenda ndugu, yeye asiyependa akaa katika mauti. Maana yake nini? Anamaanisha kifo cha kiroho. Unapomchukia mtu unapoteza uhai wako wa kiroho. Mbele za Mungu inaonekana maiti. Hata kama unatoa sadaka, Mungu anasema maiti natoa. Hata kama unaimba, Mungu anasema maiti naimba, inafanya mazoezi ya viungo vya mwili. Maiti naimba, inafanya mazoezi ya viungo vya mwili ili damu itembee kwenye mfumo wote wa mwili. Ukisimama kuhubiri, kama kuna mtu anamchukia, Mungu anasema maiti inafanyika baraka kwa wengine, ila yenyewe binafsi ni maiti, haina pa kwenda. Maiti inafanyika faida kwa wengine. Oh, hujasoma Yesu anasema mkiacha kuimba hata mawe yataimba. Mawe yanaimbaje? Maana yake hata vitu ambavyo havina uhai vinaweza kufanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaelewa. Nini maana yake? Unaposimama kuhudumu wakati kuna mtu unamchukia, Mungu anaona maiti inanitengenezea faida, kama ambavyo jiwe lingeweza kuimba wakati kibinadamu halina sauti, ila kwenye ulimwengu wa roho lina sauti. Hebu jaribu kujiuliza, hivi ni kweli unajisikiaje kama lingetokea pale karatasi likubwa linaandikwa hivi, maiti katoe sadaka kama siku zote zilivyo, nenda katoe na wewe maiti, ungesemaje? Hilo sio jina langu, ni mwingine. Lingetokea karatasi ambayo limeandikwa inasema kwamba na wewe kuna mtu anamchukua, ndio wewe maiti, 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 inuka ukaimba kafanyike faida kwa ajili ya wengine, haraka haraka nyanyuka. Ungesema sio mimi, ni mwingine. Hakuna mtu anayependa kufa kufa. Nisikize unielewe. Anasema yeye asiyependa kaa katika mauti. Maana yake ukimchukia mtu unapoteza uhai wa kiroho, unaonekana maiti mbele za Bwana. Kile unachokifanya Mungu anahesabu maiti imefanya. Utoe sadaka nzuri, Mungu anasema maiti imetoa sadaka nzuri, niipeleke wapi sasa? Maana hazina ya maiti haipo mbinguni. Hazina za mbinguni za watu walio hai tu. Sasa maiti imeleta sadaka kubwa, niipeleke wapi? Basi wache ifanyike faida kwa ajili ya wengine, lakini sio kwa ajili ya yenyewe. Ila kuna maiti zingine zina ushabiki. Kuna watu wanapenda kuelezea upendo wakati wao umewashinda. Kuna watu wamejaa chuki, lakini wakisimama kupigia debe upendo mpaka unashangaa. Kuna kumbe maiti zingine zinaweza zikajinadi na Mungu akabaki anashangaa kabisa kwamba fanyikeni faida ili wengine waelewe, lakini ninyi wenyewe hamna. Mshike mkono jirani yako, anataka kuzimia, shike mkono, mwambie jipe moyo, somo linaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, Unaposoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, anasema yeye mwenyewe, nani? Yesu, alizichukua dhambi zetu juu ya mti, lugha nyingine juu ya msalaba, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Maana yake ni kwamba miongoni mwa maovu yaliyosababisha tupoteze uhai wa kiroho ni pamoja na chuki. Kabla tujaokoka, tulipookoka tulisema chuki ni mwiko. Sasa cha ajabu, si tulisema au hatukusema? Basi kama tuliruka stage, basi tuirudie. Kama tuliruka stage, tuliruka hatua ya kusema kwamba chuki kwangu mwiko, tuliruka, basi tuirudie. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie tena. Maana yawezekana uliruka stage hukuelewa. Ni sawa na mtu mzima, mzee wa miaka 70 anavaa suruali ambazo zinaishiaga hapa, halafu anatembea namna hii. Watu wote wanasema aliruka stage, aliruka stage. Airudie hatua. Haya, namba tatu. Namba tatu inasemaje? Kupoteza umilele. Unapomchukia mtu unapoteza umilele ama uzima uliofungwa kwa masharti aliyopewa Adam kwenye Mwanzo sura ya 2, kwamba siku utakapokula mti, matunda ya mti ule, hakika utakufa. Umilele ulifungwa kwenye masharti. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari ule wa 15b anasemaje? Kila mchukie ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji, maana yake nini? Muuaji wa kiroho, muuaji wa kimwili, muuaji wa aina zote, hana uzima wa milele ukikaa ndani. Hujanielewa? Hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Maana yake unapomchukia mtu unafanya maandalizi ya kwenda jehanamu. Ni lugha ngumu sana. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Unapomchukia mtu unafanya maandalizi ya kwenda jehanamu. Ndio maana mtu mmoja alikosoa akasema, jameni, tubadilikeni. Yale mambo ya kumzika mtu mnaanza kueleza mwisho, huyu ameingia mbinguni moja kwa moja, hakuna shida. Sawa, ni ushuhuda wa namna tulivyomjua, lakini kule mwisho kwenye judgment mwachieni Mungu. Nini maana yake? Ni kwamba kuna watu wengine wanamaliza safari zao wakiwa kwenye chuki, mpaka anatoa tangazo la ovyo, ninakufa, asikanyage hapa mjomba wenu na mlaani. Hey. Yaani wewe umekufa bado unatoa matamko magumu hayo? Asi mambo ya magumu. Ninakufa lakini mwanangu wa kwanza mwambie hivi, asija akakanyaga kwenye kaburi langu, na siku amekanyaga mtashuhudia wenyewe kwa macho. Anaandikiwa waraka, baba kabla hajafa alitoa tamko, usikanyage kwenye kaburi lake, liage kwa mbali, litazame kwa mbali, lipungie kwa mbali, usishike hata ucha. Yaani hivi anaondoka duniani anaacha kitu kigumu sana. Ni kwa nini yanatokea? Yanatokea kwa sababu huyu mtu aliondoka hana uzima wa milele ndani na anaelekea pabaya. Unanyanyuliwa popote pale, halafu unaanza kuwaza ningeliwasamehe, ndio naondoka, ndio naondoka, ninge mpaka unakata mawasiliano. Mungu anakuambia karibu, ijapo umewahi, ijapo umekuja kwa wakati, lakini pole, kwa sababu toka duniani ulikuwa mauti, maiti kabisa, na umekuja huku umeshakwisha kujitenga na uzima wa milele toka duniani. Swali ni kwa nini eneo hili lina umuhimu kiasi hicho? Kwa nini nguvu nyingi ziwekwe kwa kigezo hicho? Neema imeenda wapi? Jibu ni kwamba upendo ni kifungo cha ukamilifu wa Mungu. Kama vile Mungu alivyo mbinguni, nasi tuwe duniani. Hakuna kigezo kingine cha namna hiyo. Jitakase uwezavyo, huwezi kuwa mkamilifu. Narudia tena, Toa uwezavyo, huwezi kuwa mkamilifu, ila kwenye upendo ndio umewekewa kifungu cha ukamilifu wa Mungu, kama vile Mungu alivyo juu na ndivyo uwe na wewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya ngapi? Ya 4 mstari wa 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, kama vile Mungu alivyo juu mbinguni, nasi tuwe hivyo hivyo duniani. Kolosai 3:14 anasemaje? Zaidi ya yote jifungeni kifungo cha upendo, maana hicho ndicho kifungo cha ukamilifu. Huwezi kuitwa mkamilifu kwa maeneo mengine. Fanya uwezavyo kwa sehemu, fanya kwa sehemu, ondoka. Ila kwenye eneo la upendo ndio unaingia kwenye bondage. Unaingia kwenye agano, kwenye muunganiko ambao huwezi kutenganisha hadi mwenyewe ujichomoe kwa hiari. Hebu jaribu kujitafakari. Hivi inawezekanaje waimbie watu waingie uzimani wakati wewe umeshajisaini kwenda jehanamu? Inaingia akilini? Yaani waimbie watu mbinguni kuzuri, jameni hivi, jameni hivi, watu waingie mbinguni kwa injili yako unaowaimbia, kwa injili yako unayowahubiria, wakati wewe tayari umesha saini unaenda jehanamu kwa kumchukia mtu mpaka kufa. Na hapa yawezekana mpo mmeshaoza zamani. Nimeshasema hivi, sitamsamehe mpaka kaburini. Mungu anakuuliza andika ya kwako na mimi na ya kwangu, tutakutana mwishoni. Mimi simpendi yule mtu, hata akisimama kuimba naona kama linyaunyau tu linaimba na kama vile limjusi, simpendi yule mtu. Tangaza ya kwako, kutangaza mauti yako na kujiandikisha jehanamu. Simpendi yule mchungaji, simpendi yule mwinjilisti, simpendi yule mzee wa kanisa. Eleza ya kwako, lakini unatangaza kwenda jehanamu. Haya. Twende namba 6. Bwana Yesu asifiwe. Unapomchukia mtu unapoteza sura ya Mungu. Naomba kidogo hapo nitoe ufafanuzi ifuatavyo. Unapoisoma Biblia inasema hivi, wakati wa uumbaji wa Mungu alipoanza kumtengeneza mwanadamu, alitoa tangazo kwenye utatu wake mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Katika utatu huo ni Mungu mmoja tu. Alisemaje? Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hiyo ni lugha ngumu. Kwa nini? Alichokuwa anakizungumza pale, alikuwa anataka design mtu atakayefanana naye kwa sura ya ndani. Mungu hana miguu kama ya kwako, wala hana macho kama ya kwangu, wala hana namna wewe ulivyo kibinadamu. Alikuwa anazungumzia sura ya ndani. Mambo manne. Sura ya Mungu katika maisha ya Mkristo imetengenezwa kwa mambo manne. Jambo la kwanza, haki, kwenye Efeso 4:24. Jambo la pili, kweli, kwenye Efeso 4:24. Jambo la tatu, haki, haki, kweli, utakatifu. Na jambo la tano, upendo. Ndio nataka nizungumzie hilo jambo la nne. Kwa ni haki, kweli, utakatifu na upendo. Hizo ndo sura za Mungu. Haki, kweli, utakatifu na upendo. Unapomchukia mtu unaikana sura ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 10. Nimesema Efeso 4:24. Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa, mkavae sura mpya iliyoumbwa kwa haki, kweli na utakatifu. Katika lugha ya Kiswahili imeunganisha maneno. Lugha ya New King James Version imetofautisha, imesema haki, kweli na utakatifu. Lakini kuja kuongezea Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Anasemaje? Anasema hivi: katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Lugha ya Kiingereza anasema yeyote aliye na upendo ni mtoto wa Mungu, aliye na chuki ni mtoto wa shetani. Kwa hiyo unapomchukia mtu unaikana sura ya Mungu, unavaa sura ya Lucifer. Wewe ni zao la shetani, tena la kujivunia. Maana Mungu ni pendo, shetani ni chuki. Mahala ambapo Mungu anaishi kuna upendo wa kweli. Mahala ambapo shetani anaishi kuna chuki ya kinafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu jaribu kufikiria, kama leo ungeandikiwa barua usaini chini, inasemaje? Asante sana kwa kuivua sura ya Mungu ambayo ni upendo, lakini karibu kwa kuvaa sura ya shetani ambayo ni chuki. Saini pale chini. Ungesemaje? Ungesema leta tu karatasi nimalize nalo, walionikwaza wameniumiza mno, leta tu ni saini. Ungesema hivyo? Kwa kuna vitu vigumu vinaendelea ndani ambavyo hatuvielewi vinavyoendelea, vinatuharibia mfumo wa maisha. Ikiwa kama unasimama hapa unaabudu, unakuja kanisani, unatoa sadaka, unaimba, unatoka, Mungu akikutazama anasema hili ni zao la nyoka, imeingia madhabahuni pangu kuharibu hali ya hewa. Angekuwa na kusikilizisha ile sauti yake, sidhani kama ungeweza kukaa, kiti kingewaka moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Lengo la kipengele hiki, pokea sura ya Mungu tena irejee kwako. Pokea sura ya Mungu ambayo ni haki, kweli, utakatifu na upendo. Haleluya. Wangapi wamenielewa vizuri? Bado sijaona mikono ya hali ya juu sana. Wangapi wamenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumla, hakuna mtu anayependa kuitwa anafanana na shetani. Hayupo. Hata Yesu alipoambia Wayahudi, aliwaambiaje kwenye Yohana 8:14? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Walisikia hasira zimepanda juu wakati wanaambiwa ukweli. Waliambiwa nyinyi ni waongo. Uongo ni sura ya shetani, kweli ni sura ya Mungu. Ni waongo toka mwanzo, na baba yenu Ibilisi ni muongo, ni baba huo uongo toka mwanzo alikuwa muongo. Walighadhabika. Yawezekana hata wewe mwenyewe hapo umeambiwa kwamba umevaa sura ya shetani, unaanza kuona mapigo ya moyo yanapanda, maana shetani hapendi kuibuliwa, anataka tu akupongeze. Wewe una haki, wachukie tu bwana, wamekukosea, wamekukwaza. Nuna, nuna, pandisha viwango vya kununa, onyesha umekwazwa sana. Na wengine mna tabia moja, nimekuandikia kwenye YouTube channel yangu, nimekwambia hivi, kuna kanuni ambazo nimekuandikia zinasema usilikuze kosa wakati ni dogo, mzigo wake utakulemea wewe. Yaani mtu amekukwaza, jambo la kumaliza, unawaeleza watu 30, unajua huyu amenifanya hii. Ukija kupatana naye una mzigo wa kwenda kuwafafanulia mlimalizaje. Hujanielewa bado, hiyo bado haijaingia. Umekwazwa kwa kitu kadogo tu, badala ya kukamaliza unawaeleza kwenye kwaya nzima, huyu amenifanyia, amenifanyia, kanisa lote na wapendwa. Mkiamaliza una kibarua cha kwenda kuwaelewesha wale wote mlivyomaliza. Na yawezekana ulitoa na viapo, huyu mtu huyu kuanzia leo na kwaya yao sitaimba, haiwezekana nifanyie haya. Siku mmemaliza wanakuuliza mbona unaimba? Unabidi uwe mwongo. Unajua bwana walikuja kunibembeleza wakajisomba somba yani unabidi uwe mwongo kwanza. Ni sawa na wapiga vinanda, mafundi mitambo, pokeeni dozi yenu. Niliwahi kushuhudia, maana nimekuwa mwanakwaya toka mwaka 2000 hadi 2006 na nilikuwa kwaya master. Mungu aliponibadilishia mfumo wa huduma ndio nikasalimu amri. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akipiga mziki, mnakubali. Siku moja alifanya kitu cha ovyo sana. Mchungaji alisimama, alimkemea, alimkemea, alimkemea. Alitoka ibadani akaenda nyumbani kwake.
Sasa cha ajabu sasa, ana mapungufu yake lakini ana umuhimu wake. Ndio muziki ukaanzia pale. Ana mapungufu yake lakini ana umuhimu wake. Wakatuma watu sahihi kwenda kumwelezea ukweli. Ulikosea, mchungaji alikwambia ukweli, ulifanya jambo baya. Naelewa mwanangu. Akaondoka. Mimi nikamwambia hivi, niliwashauri, niliwaambia kwamba naombeni, mkitaka yule mtu arudi, tumeni wabovu wabovu wenzake ndo ataletwa hapa. Mkituma watu wenye akili timamu wakamweleza ukweli, haji. Wakasema, mtumishi kweli, tumeni watu wabovu wabovu wa kwendana naye ndo atamleta. Na kweli wakachagua, kaenda. Wakafika kule, walichokifanya, huya mwanangu, mchungaji yule kwanza ameshazeeka, hayuko sawa sawa, sisi wenyewe tumeshamchoka. Hapo alipo kwanza hata tumuelewi. Akaanza kuchangamka, kumbe na nyewe mnamwona jamani, asante sana. Na mimi mwenyewe nilitaka kushangaa sana namna alivyonimukia mle ndani. Ndo akamleta, walipomfikisha ndo tukamketisha kuanza kumweleza ukweli. Ndo hayo kwenye kwaya, hayo hayo yanaendelea. Kwaya zikionywa ili zirudi kwenye mfumo, zinategemea zimeoza kiasi gani. Zikionywa kabisa ukweli, kama wamesimama wanakuja vizuri, kama wale watu hawajasimama, tumieni wabovu wabovu wenzao ndo mtawaleta. Mkiwaleta ndo mtaeleza ukweli. Lakini mkisema mpeleke ukweli, hawaji. Maana wale ni wabovu na wanaendana wabovu, wanawasikiliza wabovu, maana wameshaoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Niliwahi kwenda sehemu nikakuta wimbo. Nikamuuliza mchungaji, huu wimbo ni wa nini? Akasema, mwalimu usiniumize, usiniumize baba, usiniumize. Ulitungwa wimbo unaosema ole wao wachungaji watapigwa, watapigwa, wasiojua thamani yetu watapigwa, watapigwa, wanaojipendekeza wapate sadaka watapigwa, watapigwa. Kumbe ule wimbo ulitungwa baada ya mchungaji kusimama akasema sitaki mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inawezekanaje kwaya mnapeana mimba nini kwa ninyi ndani ya kwaya na bado mnaendelea kuimba? Kwa nini msifunge ndoa? Ikawa ni kichomi. La pili anasema alilolisema alisema hivi, inawezekanaje mwanakwaya unavaa nguo zilizotengenezwa kwa ajili ya watu wenye akili ndogo waingie kwenye mtaro na kulala, zinaishaga hapa hapa, halafu nakuja ukifanya hivi, ukinama hivi style hivi, li mgongo lenyewe hujaoga, li nguo la ndani li kama vile sila nani. Baba mchungaji alipoongea hayo akawa amevuruga hali ya hewa, akamtungia huo wimbo. Muda wangu umeisha, naomba usimame. Omba. Jisikie tu kumshukuru Bwana Yesu. Jisikie tu kumwambia Mungu asante. Jisikie tu kumshukuru Mungu. Jisikie tu kumwambia Bwana asante. Jisikie tu kumwambia Mungu asante. Kuanzia mwanzo wa semina Jumapili iliyopita hadi leo. Hata kama ukuhudhuria semina, hata kama ukuhudhuria semina leo ndo siku yako moja umekuja, jisikie kumshukuru tu Mungu hata kwa leo hii. Omba. Hata hii leo tu moja Mungu kuleta. Omba. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu haleluya. Umenilisha neno ambalo mimi sikulijua. Hata kama nililijua lakini sio kwa viwango hivi. Limekuja kwa wakati na majira yake ili linihamishe kwenda viwango vingine. Jisikie kumshukuru Bwana. Jisikie kumshukuru Bwana Yesu. Omba, natamani uombe. Natamani uombe. Jisikie kumshukuru Bwana Yesu. Jisikie kumshukuru Bwana Yesu. Jisikie kumshukuru Bwana Yesu. Jisikie kumshukuru tu Bwana Yesu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu haleluya. Mwambie Mungu asante kwa neno. Mwambie Mungu asante kwa semina. Mwambie Mungu asante kwa somo la dhabihu iliyo hai. Mwambie Yesu asante. Jisikie kumshukuru Bwana. Jisikie kumwambia Mungu asante. Jisikie kumwambia Mungu haleluya. Pata nafasi ya kushukuru. Natamani kuona moyo wako na mshukuru Bwana.
Natamani kuona moyo wako unamshukuru Bwana. Natamani kuona unasema asante kwa Bwana. Kuna watu wamevuka, kuna watu wamefunguliwa, kuna watu wamepokea. Jisikie kumwambia Mungu asante. Jisikie kumwambia Mungu haleluya. Jisikie kumwambia Mungu asante. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Jisikie kumshukuru Bwana. Jisikie kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neema yako ya pekee. Jisikie kumshukuru Bwana kwa ajili ya kila ambacho Bwana amekupa. Pata nafasi ya kusema naye. Pata nafasi ya kumwambia Mungu asante. Pata nafasi ya kumshukuru Bwana. Jisikie kusema asante kwa Bwana. Kuna namna ambavyo amesema nawe, kuna namna ambavyo amezungumza nawe, kuna namna ambavyo Mungu amesema nawe. Kuna badiliko ambalo Bwana ameliachilia ndani ya kanisa, ndani yako wewe. Bwana alikuwa na haja nawe. Jisikie kumshukuru Bwana. Jisikie kumwambia Mungu asante. Jisikie kumshukuru tu Bwana. Jisikie tu kumwambia Mungu asante. Jisikie tu kumwambia Mungu asante. Asante Yesu, asante Kristo, asante kwa semina 2025. Mwezi huu wa 8 umekuwa mwezi wa baraka, umekuwa mwezi wa neema, umekuwa mwezi wa anza mwezi na Bwana, umekuwa